PromoverTV, a home of testimonies.
Kwa nini ana mashaka? Akijilinganisha kile kiwango chake cha wokovu cha ulimwengu wa roho kilivyo, anajipima na waliookoka, anaona is the different. Sasa akijiona tofauti, anaona hapana, labda sijaokoka. Lakini hapa ndipo uelewe huo mashaka yako juu ya wokovu, huko kusita sita kwako kwa katika Mungu wako, ndiyo mlango mkubwa wa milango ya kuzimu kukunasa. Hayo mashaka yako na kuto kujikubali, huko kuto kujiamini, ndiyo sababu kubwa ya shetani kupata nafasi kwenye maisha yako. Na kinachofanya mtu yeyote asijiamini juu ya wokovu wake ni kwa sababu moja: anaitwa ameokoka, lakini haijui maana ya wokovu. Na kwa kuukosa ujasiri, siku zote shetani hamvamivamii mtu yeyote from nowhere tu afike anakuingia pa. Anaangalia vitu vinne. Kwanza, yani udhaifu wako wa imani, makosa yako madogo madogo kwenye imani, vile unavyojiproud kwamba tujua tudhaifu, maombi yasikia, pengine Mungu atatusamehe pole pole, sisi ni viumbe dhaifu. Oh, Jumapili nitakosea. Ye mwenyewe Mungu anajua mimi ni binadamu, kama mwanadamu nakosea. Unafanya dhambi halafu unasema utatubu, Mungu anajua wewe ni mwanadamu. Hayo yanaweza yasihesabiwe kuwa ni dhambi, ila yanasimama kama your mistakes of faith. Yaani ule udhaifu wa imani haukuhesabii hatia mbinguni, ila unafuta mtandao wako wa kupokea haki mbele za Mungu. Kila utakapofanya nafasi ya kumkaribia Mungu, utajitafsiri wewe ni mwenye dhambi. Sasa itakugharimu hivi. Haujawahi kuona mtu anakemea pepo? Pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo limepagawa. Hatutoki, hatutoki, hatutoki. Hafu huyo huyo mkemeaji anabadilisha slogan za kukemea. Toka kwa jina la Yesu. Mungu Baba tusamehe. Yaani yeye mwenyewe anakemea, afu yeye mwenyewe hapo hapo anatubu. Sasa unatubu kwenye pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije, hebu mwambie mwenzako usije kutubia pepo wewe. Ukitubu kwenye pepo umelipa CV. Litasema kumbe mwenyewe anayenifukuza ana dhambi. Kama unataka, unajua una makosa, kabla hujaenda kuomba anza kutubu. Ila ukishalifikia hapa ni yani aliyeenda kaenda, ni 4x4. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini huyu anakemea kwa jina la Yesu toka? Mungu tusamehe. Ana udhaifu Wa imani. Sasa huu udhaifu unatengeneza kitu kibaya sana. Kuna mapepo ambayo yanakuvamia wewe mwenyewe lakini hayalipuki. Ngojeni niwaambie, kuna milango 14 ya mashetani kumuingia mtu ndani ya mwili huu mwili. Milango 10 na ngapi? Lakini kuna dalili 30 za utambulisho wa kuwa huyu mtu ana mapepo, na kuna dalili 7 za kuwa mapepo yanaondoka. Sasa watu wamekalili kwamba dalili mojawapo ya udhihirisho wa pepo ndani ya mtu ni kufanyaje? Naenda, naenda, naenda. Yaani mpaka uone mtu amelia hivyo, yamefurumia. Ila kuna mwingine yamo ya unamuona tu akipiga. Dalili nyingine akipiga mwayo, akipumua tu kama uko jirani, hiyo harufu hiyo, choo si choo, mavi si mavi, sijui hajaswaki miaka 30, yani mpaka unafanya kabisa na hivi. Lakini amepiga mswaki, ameoga vizuri. Harufu hiyo mbaya ni nini? Ni dalili za kuwa na nguvu za giza ndani. Wengine akiingia kanisani, mahubiri yakianza au maombi au huduma inayoita uwepo wa Mungu, anahisi uchovu, anataka kujinyosha, mara akili kama inachemka, anasikia moyoni tu bora atoke nje, mara moyo uende kasi. Hiyo nayo ni moja ya dalili ya kuwa mtu ana nguvu za nini? Za giza. Bwana Yesu atusaidie. Wakati mwingine unakaa tu from nowhere, unapandishwa jaziba, unamchukia mtu bila sababu, unatamani hata yani umpige, na hasira zako kumpiga, unatamani kunyonga kabisa. Hizo ni dalili ya kwamba una mapepo. Wakati mwingine unakaa mahali unashangaa huzuni nyingi, unakumbuka vitu watu walivyokufanyia, unakosa amani, machozi yanaanza kutoka hata hujapigwa na mtu. Mapepo. Ziko dalili ngapi? 30. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa katika hizo dalili, huyu mtu anaweza akajigundua kwamba hii hali nilionayo siyo ya kawaida, ninahitaji nitoke. Kuna dalili mojawapo ya mapepo yenyewe inasumbua sana. Unahisi kama wadudu wanatembea mwilini. Mara ukitembea ni kama nyuki, inzi yuko mbele, boko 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 boko. Unafanya hivi hatoki, unafanya hivi hatoki. Mara unaona kama vile nani mikono sijui na kakamaa sijui nini, unanyosha hakuna, unaomba haitoki hiyo dalili. Mara kitu kinakuja kinachoma moyoni, unayeba wenda fuye, alafu baadaye kinatulia. Zimeanza zile dalili hapa. Zilishaanza hiyo, zilishaanza kufichuka hapa. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Niangalieni mimi. Hao vimeumana tayari hao. Wala msijali naye sana, mleteni huko madhabahuni, mwacheni. Hapa kuna nguvu ya Mungu inashughulika. Wala msijali watu kama hawa, wateni tu, wanahudumiwa na malaika huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoanza kuomba, ukiitwa kwenye maombi uombee watu wengine, Yaani ukimshika tu mkono hivi, mkianza tu kuomba, Baba asante kwa wema wako na utukufu wako, unashangaa tatizo kwake limefanyaje? Linaisha, amefunguka kabisa. Ila wewe mnamaliza tu kuomba, ngoma imehamia kwako. Tena unafika na baridi na homa kali, ni kujifunika na mashuka. Ni wakati umemaliza kufungua mtu nguvu za giza. Moja ya sababu ya hii hali ni hii, the mistakes of faith. Kuna tu vitu tudogo tudogo ambacho unatufanya lakini unatuchukulia poa. Unahararisha kwamba Mungu atanisaidia pole pole. Hebu mwambie mwenzako usijihesabie haki kwenye maovu, maana ni mlango utakutesa. Na hivi vitu sikilizeni, havibagui huduma. Unaweza ukawa hadi unafufua wafu, alafu na wewe ukawa na msalaba. Na wengi wanajifariji sasa hivi kwa ajili ya kukosa ufumbuzi wa hizo nguvu za giza. Wanatumia maandiko, wanasema huu ni mwiba wa Paulo. Lakini nakataa mimi, huo sio mwiba wa Paulo. Unajua mwiba wa Paulo? Paulo aliwekewa ule mwiba kwa sababu yeye alikuwa mtesi wa kanisa kabla hajaokoka, na Mungu akamuokoa kwa gharama akiwa ameshindikana, amelazimisha akauwe wanafunzi wa Yesu kule Dameski. Yuko njiani, mshale wa moto wenye jina la Yesu ukampiga, kaanguka kutoka juu ya farasi mpaka chini. Akajikinga na jikinga, anapiga kelele, akasikia sauti inamuita, Sauli, mbona unaniuzi? Nani wewe? Nani wewe Bwana? Mimi Yesu. Ile tatizo aliambiwa aende kwa Anania, akaenda akafumbuliwa macho. Ila moja ya mwiba, yale macho hayakuwa na uzima mzuri, yalikuwa yanamtesa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe unasema una mwiba, umefanya dhambi gani? Umeua wangapi wewe? Bana, usituchanganye bana. Yemuga, okaye bana. Usituchanganye, hakuna mwiba hapo. Ujue ni udhaifu wa imani. Bwana Yesu atusaidie. Kitu cha pili, wameusoma nguvu na uwezo wako wa imani. Nguvu ya imani huwaga ni ile high power inayomwezesha mtu kustahimili vita, kama vile Ayubu alivyokuwa anapatana na machangamoto. Watoto wamekufa wote, miradi yote imekufa, mifugo yote wamebeba. Mke anamwambia akiwa amepigwa majipu, kufuru ufe mme wangu, Mungu gani mkorofi amekuacha? Achana na huyo Mungu. Lakini yeye anasema wewe acha kuwa mfano wa wanawake wapumbavu, tupate mema siku zote, tusipatwe na mabaya. Yaani nguvu ya imani ni ule uwezo wa kustahimili vita. Kama ni watu watukane mpaka wachoke, kama ni magonjwa uugue, ila kufa na Yesu mpaka mwisho. Uwezo wa kuvumilia vita. Sasa unakuta mtu akikamatwa nguvu ya imani, yani akiumwa malaria tu, UTI, wengi sana UTI hawapendi kuipima, ila dalili za UTI wanajihisia kwamba wana malaria. Hawaendi hata dispensary, wanarukia mseto. Sasa kwa kuwa unaumwa UTI, ukimeza mseto huponi, dozi itaisha, Unahamia wapi? Kwinini. Kwinini naye hakuponyi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Unanielewa vizuri? Haya, unameza hiyo kwinini, uponi. Mara unahamia metakafrini. Zote ni dawa za malaria, sio za UTI. Tena nayo hujapona, washauri wanaanza, oh, wewe fulani ndio amefanya hivi, na wewe unasema Mungu niponye. Wanapiga maombi, wanapiga maombi, wapi? Kichwa kinauma, mwili unatafuna, tumbo linauma, yani dalili zote kama malaria. Mwisho anakuambia umekanyaga mlambo. Unasema Yesu, kwa kuwa umezuka kugoma kunisaidia, nahamia upande wa shetani. Unaenda kwa mganga wa kienyeji. Ukiona mtu anafanya hivyo, hana nguvu ya imani, ilishakamatwa na mashetani. Kitu cha tatu, mamlaka ya imani. Mamlaka ni ule uwezo wa kukamandi kitu kwamba toka na chenyewe kitoke. Hapa hakuna kwenda hospitali, naliita jina la Yesu na ninapona, na kweli unapona. Ile mamlaka ikikamatwa, unatupiwa vitu viwili. Moja, ACD ya haki. Yaani unakuwa unajiona umeokoka kuliko watu wote, hata Yesu anastahili kuongozwa sala ya toba na wewe. Hauwezi kusahihishwa na mtu yeyote, hauwezi kushaurika. Hata ukishauriwa unapiga teke, unajiondokea. Yaani wanasema vinaingilia huku, vinatokea huku, vinaenda. Lakini wanachokupekea wa mapepo ni kitu cha pili kinaitwa monster spirit. Yule monster spirit ni dubwana la hofu ambalo unakuwa mwoga. Yaani hata ukiingia ofisi yoyote yenye watu unaanza kujitafakari, nitaongea nini? Wakikwambia unasemaje? Samahani mheshimiwa, unajua wakati wewe ndo mheshimiwa. Umelala ndani, ukisikia tu jani limedondokea kwenye nyumba, kakalia nti, Mungu wangu, Mungu wangu. Hata kama kuna joto, blanketi itatafutwa, iko wapi Mungu wangu? Siku hiyo maombi utaomba ambayo tangu uzaliwe hujaomba. Sasa ikisikika nyau, hata kama sio mchawi, ni paka tu iliye tu ng'au, mama mau, mama mau, nyumba ya nyumba, utaomba hadi kwa kia, sema nyoko ulagafa vaho, Yesu niweke ngome, Yesu nilinde. Hata kwenda nje kujisaidia haja ndogo ni mpaka upate escort, ushindikizwe. Ukiona hivyo, mamlaka ya imani imefanyaje? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kitu cha nne cha mwisho, wanakuchonganisha na supporter company, wale watu wako wa karibu ambao unaweza ukamshirikisha jambo lako akashirikiana na wewe kuomba, wanaharibu ule mtandao. Kila mtu anakuwa mbaya kwako, kila mtu anakuwa mbaya kwako. Ukimshirikisha kitu hakuna wa kukusaidia. Ukimkopesha mtu hela anakudhulumu zote. Ukiongea na mtu analibadilisha lile neno linakuwa uchonganishi, unasutwa. Kila kitu unachoongea mwisho unasema hapa nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu. Lakini sio nifundishe, ni sangwini mzuri wewe, ila kila unaloongea Linabadilishwa linakuwa urongo. Ni mtandao, unajua nia yako ni ya mtaka Mungu, inamtaka Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa haya yote yanakuwepo kwa sababu wewe katika wokovu ulisahau kwamba wale watu wanaookoka wanakuwa na siri ya kumjua Mungu ambayo ni kuwa rafiki zake. Ukitafuta urafiki na Mungu, anakupa ubabe, anakupa uwezo, anakupa nguvu, anakupa mamlaka. Unapotembea si wewe unayetembea, ni Bwana katembea. Ukikaa mahali popote si wewe umekaa, ni Bwana amekaa. Ukikimbia si wewe umekimbia, ni Bwana amekimbia na wewe. Kwa hiyo ukitamka chochote si wewe umetamka, katamka Jehova. Jamani, haleluya! Lazima tuwe na msimamo sasa katika wokovu. Hebu sema amen. Wangapi wananielewa sasa hivi? Haya maneno ni siri ya ushindi katika nguvu ya kujua. Na sasa ni msimamo kwa mtu aliyemjua Mungu wake. Amen. Mungu sio mtu. Mungu sio nyumba. Mungu sio gari. Mungu ni uwezo unaopita akili ya kawaida ya mwanadamu, wenye mamlaka ya kuua na kuhuisha na kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Ndiyo maana ya Mungu. Kumbe ikiwa Mungu ni uwezo, na kitabu kile cha Yohana kimesema bali wao waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Jamani, haleluya. Sasa maana yake kitendo kinachoonekana wewe umeokoka tayari, sio tu wewe utapewa kitendo cha kwamba nimeokoka, sasa nina uwezo. Nina uwezo. Kwa kuwa nina uwezo, ili Bwana atende kazi na mimi, kwanza nijikubali. Ninapotembea nitembee nikijua Mungu ndiye anafanyaje, anatembea. Nikiongea neno nijue sio mimi naongea, anaongea ni Bwana. Kama ni watoto, peleka kwa Mungu. Asikutishe mtu yeyote. Hata kama mtoto amezaliwa anakataa kunyonya, wewe tamka tu, huyu mtoto ni mali ya Bwana, sio mali ya mizimu, lazima anyonye. Amen. Isaya anaweka msimamo, na msimamo wa Isaya ulimwezesha kushinda. Nataka nikwambie, kwa msimamo wako utashinda. Na yeye Yesu alishasema hivi, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa kama Bwana amesema hatutashindwa, nani anasema utashindwa? Nani? Huyo kunguni, kiroboto, mende, sisimizi, panya, nani? Ara! Hapo mimi huwa napata hasira ya rohoni. Maneno yatutetee Bwana. Biblia imeshasema Warumi 8:37 31, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ara! Eti kisababu walikuwa mganga wa kienyeji, ndiyo mimi nipate mtoto mwenye kifafa? Hakuna kifafa nyumbani kwangu.
Amen.
Kwenye ukoo wetu hakuna kifafa.
Amen.
Wewe vifafa, achia kanisa la Mungu.
Amen.
Wewe kifafa, achia watu wa Mungu.
Amen.
Wewe sikoseli, toroka.
Amen.
Toroka mwenyewe.
Amen.
Hautampata mtu kwetu.
Amen.
Sisi sio mali yako.
Amen.
Hey!
Eti kisa babu alikuwa mchawi, leo unapata hela zinapitiliza, unasoma sana hata kazi hupati, unaonewa mpaka na tajiri yako, mfanyakazi wako anakupelekesha wakati aliyetenda dhambi ni mwingine, iwe yeye mwenyewe hayupo. Ara, wewe ni mali ya Jehova. Jikubali kuanzia leo. Hayo mateso fukuza. Hebu sema ninakufukuza. Wewe mikosi, wewe rana, wewe magonjwa, wewe mateka, wewe mateso, wewe mizimu, nipishe. Naona kuna mtu amefunguka sasa tayari. Kuna mtu kifungo kimepotea tayari. Nashuhudiwa kuna mtu ameinuliwa sasa. Pokea urejesho. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Bwana yuko upande wako, usiogope. Kwa maneno haya, tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele. Maneno haya yanaendelea kusema hivi, naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Si ndivyo imeandikwa? Amenifanya. Hebu mwambie mwenzako, Bwana amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga. Kazi ya upanga ni kufanyaje? Kufanyaje? Hebu wakate maadui zako. 1, 2, 3, kata! Kata! Magonjwa, mizimu, uchawi, mapepo, majini, wachawi, kata! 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ukiota ndoto mbaya, ukishituka mwanangu, kata! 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 Wakipanga ufe wanakufa wao. Wakipanga utaona wataona wao. Wakisema utakufa wanaenda wao. Wakisema hautafanikiwa waone unatoboa na kusonga mbele kwa damu ya Yesu. Sema amen. Naona kuna mtu ambaye alipangiwa kufukuzwa kazi. Muda si mrefu unapandishwa cheo. Muda si mrefu unapandishwa cheo. Watafukuzwa wao wenyewe na macho yako yataona. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, hawatakufa bali wataona baraka zako. Watakupigia magoti waseme, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho ya Bwana inakaa ndani yake? Hey! Haleluya! Sifa na msimamo wa mtu anayemjua Mungu wake. Haleluya. Yaani mimi Amieli nilivyojaliwa kumjua Yesu, ndio maana najitambaga kwamba ni bendera chuma, mlingoti chuma. Alafu kwa kia tunasemaga umwene ntakamuna ni raha. Yaani mtoto wa asiyeshindwa. Jamani, haleluya. Hey! Lazima tuwe na msimamo. Na usiogope eti ninapokemea vitanifuata. Usiweke hofu. Unapopiga majini, amini hivi, amekufanya kuwa mshale uliosuguliwa, na ndani ya podo lake umefichwa. Alafu title na chapa Mungu anayoiona kwako, anapokuangalia anasema, huyu ni mtumishi wangu Israeli. Huyu ni mtumishi wangu Israeli, katika huyu nitatukuzwa. Sasa kama Mungu ameweka nani mpango wake kwamba kupitia wewe atatukuzwa, wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Mwanangu, charaza hiyo mizimu hiyo.
Amen.
Piga hao wachawi hao.
Amen.
Piga.
Amen.
Charaza.
Maana Bwana ameamua kusimamishe ili uyachape, halafu ajitukuze mwenyewe. Kama ni uringo wa kuweke uringo, halafu haupigani wewe, anapigana Jehova. Hey. Agizo la Mungu kwa mtu mwenye msimamo. Naomba unimalizie mtumishi, nisome hili andiko halafu tuombe. Agizo la Mungu na mtazamo wake kwa mtu aliyemjua. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari mmoja tu. Ehe. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16.
Biblia inasema Waamuzi sura ya 10
Sura ya 6.
mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Bwana akamwambia, Ehe, ndio. Haleluya, haleluya. Hebu naomba turudie pamoja. Hebu sema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, na wewe, na wewe utawapiga Wamidiani hata wawe milioni, kama mtu mmoja.
Kuwa pamoja na wewe, na wewe, na wewe utawapiga Wamidiani hata wawe milioni, Kama mtu mmoja.
Unapenda niseme?
Ndio.
Wamidiani wa leo ni wachawi. Wamidiani wa leo ni waganga wa kienyeji. Wamidiani wa leo ni wale wanaopanga mabaya juu yako, ni wale wanaokuchimbia mashimo, ni wale wanaoteketeza ndoa yako, ni wale wanaoharibu kazi yako, ni wale walioshikilia maisha yako. Utawapiga kama mtu mmoja. Hey, hey, Bwana yuko pamoja na wewe.
Jenga makanisa na PROMOVER. Ndiyo, jenga makanisa na PROMOVER. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa PROMOVER TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia PROMOVER TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na PROMOVER.
PROMOVER TV, a home of testimonies.